Baada ya tarehe 9 hiyo kuja kufika saa 10, na mimi nilikuwa nafika saa 11 mtoto akakata roho. Tulikuwa tushajua kwamba mtoto wetu amekufa kwa malaria. Huyu baadaye akatuambia kwamba mtoto wetu amekufa kwa kuingiliwa kinyume na maumbile yake na kupigwa, kubanwa mbavu zake na kuchomwa shindano ya sumu.
Mtoto wa darasa la 3 auawa kwa kudaiwa kubakwa, kulawitiwa na kupewa sumu. Baba mzazi wa mtoto huyo anayeitwa Enoch Matias aeleza kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 alipata taarifa kwa mkuu wa shule kuwa mtoto wake anaumwa malaria. Alipelekwa hospitali na kuendelea na matibabu, lakini hakuonesha nafuu yoyote. Baada ya hapo, asubuhi ya tarehe 9 madaktari wengine walimpima na ikaonekana amefanyiwa vitendo vya kikatili. Baba mzazi wa mtoto huyo hajaridhishwa na majibu ya mkuu wa shule na daktari. Anaomba serikali uchunguzi uendelee.
Kwa majina naitwa Enoch Mbegaya Matias, ni mzaliwa wa Kibanga, kata Kibanga, kijiji Kibanga, ila naishi kazi zangu nazifanyia Muleba, Kagabiro. Mnamo mwezi wa 3 tarehe 8 nilipata taarifa kwa mkuu wa shule kunipigia simu kwamba mtoto wako, tunakupa taarifa kuhusiana na mtoto wako, tumemleta hospitali Kaigara akiwa anaumwa, lakini atakaa sawa. Baada ya hapo nikamwambia mimi niko mbali, niko Karagwe, ikabidi nimpigie mke wangu aende kuungana naye. Baada ya hapo alipofika mke wangu akanipigia simu akaniambia kwamba nimefika, lakini mtoto nilivyomkuta hali yake ni mbaya, ngoja tuendelee. Nikamuuliza, je, wewe unavyoona anaumwa nini? Akaniambia kama mkurugenzi alivyomwambia. Sasa kwenye vipimo sasa hajashirikishwa kwenye vipimo alivyokuwa anaumwa hapo Kaigara. Akamwambia kwamba anaumwa malaria. Baada ya kukaa kuendelea kuja kufika muda wa saa 4 za asubuhi, wakaona kwamba mishipa ya kuingizia madripu ikawa imekosa. Wakaona wapate njia sahihi ya kwenda kwenye hospitali, wahame hospitali ya Kaigara waende hospitali ya Rubya. Walivyofika Rubya bado wakatafuta mishipa ikawa imekosa. Tukaendelea kuwa tunawasiliana, nikawauliza kama hivyo hawawezi wakatumia ujanja mwingine wa kumpima mke wangu. Nikamuuliza mkuu wa shule akaniambia kwamba ugonjwa na hapa wanaompima kwamba ni malaria. Baadaye wakapata mshipa wa kichwani, wakamwanzishia kichwani na wakaendelea kumpa dawa za malaria. Tarehe 9 hiyo ilikatika akiwa hoi, aongei, yuko tabani. Na kuna picha baadhi nilizotumiwa akiwa ni wananionyesha hali yake ilivyo. Baada ya hapo asubuhi yake tarehe 9 wakaja madaktari wengine. Walivyoanza kumpima baadaye ndo wakaitana, nikiwa napigiwa simu naambiwa hivyo. Wakaitana wakaanza kuchukua vipimo, wakakuta, wakamwambia mke wangu kwamba huyu mtoto anaonekana kuna vitendo vya kikatili vilivyofanyika. Baada ya hapo wakumwambia jambo lolote, wakaendelea na matibabu mengine. Baada ya tarehe 9 hiyo kuja kufika saa 10, na mimi nilikuwa nafika saa 11 mtoto akakata roho. Baada ya kukata roho, sisi kama familia tukalizika kwamba amekufa kifo cha malaria. Basi ngoja tufanye jumuishi la kumsafirisha mpendwa wetu kumleta kumstiri. Baada ya hapo mama mkwe alimuita mama mkwe wangu, wakamwambia tunaomba kama nyie familia mje tuwaambie kitu kilichomfanya mtoto wenu aondoke. Baada ya hapo mama mkwe wangu akatuita familia, tulikuwa kama watu watano. Kijana yule ajitambulisha kama daktari wa pale aliyedhibitisha. Akasema mimi ndo niliyedhibitisha Janet kifo chake. Kifo chake sio kile mnachokizania kwamba ni malaria. Kifo chake mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile yake. Tukajiuliza sisi, mbona tulikuwa mnatuambia malaria? Wakasema baada ya kuanza kufuatilia vipimo zaidi, kuongeza utaalamu, ndo tuligundua hicho. Tukazani kwamba tuendelee kutibu, tutaona labda matokeo, lakini mtoto mwishowe akaondoka. Baadaye ndo akasema kwamba mwili hamwezi mkausafirisha mpaka muende kituo cha polisi mtoe taarifa ili muone kama ndo mtakuja kuchukua mwili. Na sisi ule ugonjwa wa malaria ukawa umehama.
Kulingana na daktari alivyotuambia, tukabidi twende kituo cha polisi Muleba. Tulipofika kituo cha polisi Muleba ilikuwa ni muda ya saa 1:30 au saa 2 humo. Wakatuambia kwamba ili tatizo hawezi kwenda kulifanya kwa sababu ni usiku. Tatizo hili linaanzia saa 12 mwisho mpaka saa 1. Tukalala siku tarehe 9 hiyo, saa asubuhi alfajiri tukaenda kituo cha polisi Muleba. Tukafika, tulivyofika tukaulizia ofisa SID wa upelelezi, wakasema hayupo. Tukaendelea kufuatilia, baadaye tukampigia simu saa kupokea, baadaye akaambia askari mwingine, akasema kwamba hilo zoezi tutalifanya saa 4. Tukamuomba kwamba kama sisi familia ambayo tumeshapata uchungu, tunaomba angalau muda upunguze. Na kweli akutuwea vigumu, akutukatalia, akasema ngoja nipunguze vitu baadhi ili tuweze kwenda. Baadaye alivyokuja tukamuelezea, akasema sasa cha kufanya ili tuanze upelelezi zaidi tunapaswa kuanzia shuleni tumsime primary. Tukachukua hatua kwenda primary. Tulivyofika tukajitambulisha, wakajitambulisha na mimi nikajitambulisha, na kweli mkuu wa shule akanitambua kama mzazi wake Janet Mbegaya Mathias. Wakaanza kumuoji, ni unajua nini kuhusiana na Janet Mbegaya? Akasema Janet Mbegaya ni kweli ni mwanafunzi wangu, ambaye alikuwa anakaa bwenini. Alianza kuumwa homa za kawaida akiwa anaumwa malaria. Nilimwanzishia dawa, baadaye dawa zikawa zimeshindikana. Lakini baada yeye mkuu wa shule kupata taarifa, alivyoenda Rubya kutoa mkono wa pole, wakamwambia, akawauliza kwamba mazishi ni lini? Wakasema kwamba, wakamwambia sisi tulikuwa tumeshatoka, kwamba wamesubiria polisi. Akasikia kuna neno la kutajwa kwamba kuna mtoto alivyomfanyia kitendo kinyume na kinyume. Baadaye hapo ndo sasa akaanza kutuambia kwamba huyu mtoto tangia nikae naye miaka 3, alikuwa na miaka 8, alikuwa ameingia darasa la 3, kwamba ana vitendo, alikuwa na viashiria vya kuwa anacheza na wenzake, anawaambia tufanye. Sasa nikamuuliza kama mimi mzazi aliyemkabidhi mtoto wangu, nikamuuliza kama alifanya kama hivyo vitendo alikuwa navyo, ilikuwa ni lini? Ni mwezi huu? Ni mwezi gani? Akasema ni 2024. Kama 2024 ulifanya utaratibu gani kama mimi mzazi kunishirikisha au kuniita au kunitumia message au kunipa taarifa? Kwa sababu kila taarifa zinazotoka za shuleni kwenda kuona watoto, kwenda kufanya karo za shule, huo unanipa taarifa. Kama mimi mzazi ulinipa taarifa gani? Akasema nilishindwa kutoa taarifa ili nisichafue shule yangu kwa sababu shule yangu ni ya biashara. Nikamuuliza sasa, kwa hiyo hapa biashara imeendelea au ndo mtoto wangu ameharibika kwa sababu ya kushindwa kukemea vitu mapema? Baadaye kabidi wakaniambia acha sisi tuendelee na nini na ufuatiliaji. Wakaendelea kuwa wanamuoja, wakasema kuna vitu ambao watu tunaviandika vya kuwahoji. Mtoto wako aliandika kwamba ana kijana ni mpenzi wake. Baada ya kutaja hilo kwamba ana kijana ni mpenzi wake, mwalimu wa shule, nikamuuliza kama alitaja huyo kijana ni mpenzi wake, anaishi mazingira gani? Akasema baadaye baada ya kuenda wanajua hilo tatizo, wakaanza kuwa wanafuatilia, wakajua kijana ni wa sehemu nyingine, anasoma darasa la 4. Sasa nikamuuliza mkuu wa shule, kama anasoma darasa la 4 nimemfuatilia, ni yuko wapi na anaitwa nani? Uwezi kujua shule anayoisoma, tayari unajua shule uwezi kujua darasa analoisoma, kwa nini ukashindwa shule anaposomea? Akasema sasa hayo yalikuwa ni uchunguzi. Baada ya kumfuatilia tukakuta yule kijana anasoma darasa la 4 ndio aliyokuwa anamuita mpenzi wake. Baadaye hapo tulianza kumfuatilia huyo kijana, baadaye akaacha. Nikamuuliza kama mzazi, kwa nini wewe ufuatilie peke yako wakati mtoto ni wa kwangu, wewe ni mwalimu ambaye nimekuletea mtoto wangu ili kupata elimu hapa? Akasema hivyo nisingeviendelea Kwa sababu hii bado ni biashara, bado akakaa amegangania biashara. Baadaye OCD akasema kwamba hapa tunaweza tukaendelea na mahojiano, mwisho yakawa marefu tukashindwa cha kufanya, sisi twende Rubya. Tukawa tumetoka hapa tumeenda Rubya. Tulivyofika Rubya, tukafika kwenye ofisi ya mganga mkuu aliyejitambulisha kwamba ni mganga mkuu wa pale Rubya. Tulivyoingia tukaingia wote, askari polisi, CID na familia. Sisi wakawa wametoa nje na mkuu wa shule. Wakabaki afisa askari wa jeshi la polisi na huyo mganga mkuu na yule daktari aliyetupa taarifa za kifo cha huyo mtoto wetu. Wakakaa baada kama ya dakika 15 walikuwa wameshamaliza maongezi, wakatuita. Wakatuuliza kama nyie familia mnataka tufanye nini? Mimi nilichojibu nikawaambia mimi sina cha kufanya, bali naenda kwenye matamshi yaliyo taarifa niliyoipokea kwa daktari. Wakaniuliza, kwa hiyo daktari unamjua? Nikasema simjui kwa jina, ila kwa sura namjua, ni huyu hapa. Na yeye akakubali akasema ni mimi. Wakatuuliza tunafanyaje? Tukasema bana, tuende na nyie mjiridhishe vile yale matukio aliyotuambia huyu, kwa sababu sisi tulikuwa tushajua kwamba mtoto wetu amekufa kwa malaria. Huyu baadaye akatuambia kwamba mtoto wetu amekufa kwa kuingiliwa kinyume na maumbile yake na kupigwa, kubanwa mbavu zake na kuchomwa shindano ya sumu. Ikabidi waniulize, waniite waniulize, unakubaliana kwenda kumzika mtoto wako? Nilivyokaa nikajitathmini, nikajifikiria, nikasema hamna, naomba uchunguzi tena ufanyeje, uendelee. Angalau mimi mniruhusu tutafute madaktari wengine kutoka sehemu mbali nyingine watakao tupa majibu zaidi ya sisi familia kulizika. Kulingana na familia yangu, mimi ni mzazi wa mtoto. Familia yangu ikasema kwamba hata daktari akija wa namna gani, hawa walivyo ambao wameshatuzunguka hivi, iwezi tena wakaja na wale madaktari watakuja wanafanya vile vile. Tunaomba twende tukampumzishe mtoto wetu. Ndio hiyo siku ya tarehe 10 ikahitimishwa hivyo, tukaandika maelezo, lakini mimi maelezo yangu niliyoandika nikamwambia sijakubali, sijalizika kifo cha mtoto wangu kwamba kilichoandikwa kwenye cheti kwamba amekufa kwa sababu ya mashambulizi ya bakteria na malaria. Wakati baina ya hapo daktari alikuwa ameshaongea kwamba kifo chake kilichompelekea ni kwa sababu ya kufanyiwa kitendo cha ukatili, kuingiliwa kinyume na maumbile yake na kuchoma shindano ya sumu na vitu kama hivyo. Baadaye daktari ndo akavikataa kwamba sumu inaweza kuwa vile vitu alivyovitapika nilivihisi kama vya sumu. Nikamuuliza kwa nini umevihisi wakati wewe mwenyewe ndio umevitamka? Labda kuja kutamka kile kitu unakuwa umeshakifanyia utaalamu, kwa sababu wewe ndio mtaalamu, sisi tunaangalia wewe mtaalamu wetu. Ikawa imehitimia mpaka saa 1 tukawa tumetoka, hatuna mwafaka. Nilivyofika kwenye familia, familia ikaomba kwamba imani tulionayo imekuwa sio kubwa sana na 75% ya kuamini kwamba hata wengine wakija wanaweza wakawa na 75% wasifike 100%. Tunaomba mtoto wetu tukampumzishe, kingine kiendelee. Ninachokiomba kwa serikali, kama vile vipimo vilivyopelekwa, naomba vifuatiliwe ngazi zaidi ya hizi, vifanyiwe utaalamu zaidi. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie, wamfuatilie zaidi yule kijana, kwa sababu tayari wameshajua kwamba anasoma darasa la ngapi, wanajua shule anaposomea, wamlete ili tuweze kupata mahojiano. Labda inawezekana tatizo likagundulika au liko shuleni. Naiomba serikali nisaidie, na nawashukuru sana, nawashukuru sana. Tumelipokea, hatuna jinsi ya kufanya.